Wakati tunaelekea Foshan tumepata ajali ghafla hapa. Gari tulikuwa tumepanda imepata ajali, tulikuwa tunaelekea Foshan, dereva wangu huyu hapa kapata matatizo. Yes, hii ndio gari tulikuwa tunaenda Foshan. Kwa bahati mbaya mimi nilikaa mbele, nilikaa siti hapa mbele, nilifunga mkanda. Kwa hiyo mkanda nilivyofunga umenisaidia. Tumepata ajali hapa, gari hapa kagonga, kaua kabisa hii taa. Kila kitu kimeharibika. Kwa hiyo tupo tunatoka tunakwenda kuchukua gari nyingine. Kwa hiyo tunaacha mwenyewe mzee. Very sorry, very sorry my brother, very sorry, very sorry. Lakini upunguze ujuaji, unakimbia sana. Unakimbia mno. Ndio tunakwenda kutafuta taxi nyingine.
Baada ya kupata accident hiyo ambayo ameweza kushare na sisi, DC Mwijaku pia amezungumza kwamba kuna watu wanamrushia majini. Moja kati ya stori kubwa sana. Tunafahamu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea ni vita ya DC Mwijaku pamoja na Baba Levo. Yaani hawa wamekuwa wakipigana kila siku. Hivi karibuni tulimuona Baba Levo akiwa anazungumza kwamba Mwijaku alikuwa anamfanyia fitna ili asiweze kwenda Marekani. Na kwa mara ya kwanza tuliona Mwijaku akienda Marekani na akawa anatamba na kusema kwamba Baba Levo hawezi kwenda Marekani kwa sababu ya kesi ambazo aliwahi kuwa nazo. Tunafahamu aliwahi kufungwa jela pia kipindi ambacho yuko kwenye mambo ya siasa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Baba Levo akawa inaonekana kwamba hawezi kwenda Marekani kwa mujibu wa maelezo ya Mwijaku. Lakini baadaye Baba Levo akawa na yeye amezungumza na waandishi wa habari na akawa amesema kwamba Mwijaku hajielewi na yeye ndo alikuwa anamfanyia fitna ili asiweze kwenda Marekani. Na baadaye tukaona kweli Baba Levo kaenda Marekani na yeye akafanya aliyoyafanya na akarudi tena Tanzania. Kwa hiyo kukawa kuna hizi vuta ni kuvute kwamba Baba Levo pamoja na Mwijaku hawapendani. Yaani kuna mmoja anafanya fitna ili mwenzake asipate kitu fulani. Hizo zikawa story kubwa sana na watu wengi wakawa wanazungumza pia kwamba huenda wamekuwa ni maadui kwa sababu ya biashara ambayo wamekuwa wakiifanya. Sasa hivi karibuni tumemwona Mwijaku akiwa zake China, na baada ya kufika China amefanya kazi zake poa, na leo ameshare na sisi hii video ambayo anasema kwamba alikuwa anaenda kwenye mitikasi yake, lakini kama unavyoiona hii video amepata aksidenti ambayo ameweza kusema kwamba kuna watu wanamtumia majini. Na nikukumbushe tu kwamba Baba Levo amekuwa akitumia jina la Kichwa Mviringo kama kurepresent Mwijaku. Sasa kuna posti ambayo aliweza kuposti akawa ameandika azifu kwamba mke wa DC Mwijaku analiwa, afu akawa ameweka hashtag pale Kichwa Mviringo. Na sisi tukiangalia moja kwa moja mtu pekee ambaye amekuwa akimuita Kichwa Mviringo ni yeye. Kwa hiyo ni kama kuna vita ambayo inaendelea ya chini chini kati ya Mwijaku pamoja na Baba Levo, na wamekuwa ni watu ambao kuna muda utawaona wanafanya biashara pamoja, lakini kuna muda utawaona wanakuwa na hiyo vita. Na hao wote wamekuwa ni maambasada wazuri, makampuni mbalimbali wamekuwa wakiwatumia kwa sababu ya influence ambao wako nayo, lakini pia followers walionao kwenye mitandao yao ya kijamii, hivyo inawafanya makampuni waweze kuwatumia sana. Kwa hiyo hapa Mwijaku ni kama anatuambia kwamba hiki ni kitu ambacho anapeleka ujumbe moja kwa moja kwa Baba Levo kwamba aache kumtumia majini. Sijui kama mnakumbukaga ile issue ambayo iliwahi kutokea, Fiston Mayele akawa amesema kwamba kuna watu wanamtumia majini, yani wanamfanya yeye asicheze vizuri uwanjani. Sasa ndio hiki ambacho hapa alikuwa anakizungumza Mwijaku na kusema kwamba kuna watu wanamtupia majini, wanamuonea wivu kwa sababu mafanikio yake yamekuwa makubwa na amekuwa akipata endorsement mbalimbali, lakini pia amekuwa akiaminika kwenye makampuni mbalimbali makubwa. Kwa hiyo ni kama anamwambia Baba Levo aache kumtumia majini. Na moja kati ya vitu ambavyo tunafahamu ni kwamba kwenye hizi biashara kumekuwa kuna vita kubwa sana, yani sio tu biashara ya muziki, hata biashara ya machawa, yani wasemaji wamekuwa na vita kubwa sana, yani kila mmoja amekuwa anataka yeye awe namba moja au yeye ndo apate endorsement fulani. Kwa hiyo kumekuwa kuna hizo vuta ni kuvute, na hawa wawili wamekuwa na ushindani mkubwa sana. Kila mmoja anataka kuonyesha yeye ni mkubwa kuliko mwenzake, na kila mmoja anataka kuonyesha kwamba yeye ana mafanikio kuliko mwenzake, kwa sababu baada tu ya Mwijaku kutangaza kwamba amemaliza gorofa lake na kulionyesha kwenye mitandao ya kijamii, Baba Levo naye akaibuka na kusema kwamba anatengeneza gorofa na anajenga gorofa, na moja kati ya gorofa ambayo ina gharama kubwa sana. Kwa hiyo unaona wazi kabisa kwamba hawa wanashindana sana kwenye mafanikio, lakini pia comments za watu wengi sana wamekuwa wakitamani kuwaona Wakipatana na kuwa kitu kimoja kwa sababu wameanza pamoja. Yani ukiangalia namna ambavyo wameweza kupambana kwenye makampuni mbalimbali, wamefanya kazi pamoja, waishawahi kuvua mashati pamoja. Kwao ni kazi kubwa sana ambayo wameweza kuifanya hapo mwanzoni kabla ya kufikia haya mafanikio. Na ukishaanza kuona watu wameyapata mafanikio, basi ndio hapo unapoona vita, chuki inapoanzia. Lakini inaonekana wazi kabisa Baba Levo pamoja na DC Mwijaku wamekuwa ni watu ambao lazima kwenye mitandao waweze kutupiana maneno machafu. Sometimes wanafikia mbali kabisa, kama hii ambayo nimekwambia ya Baba Levo kuandika kwamba mke wa kichwa mviringo analiwa. Yani ni moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa sana. Yani ukifuatilia kwa mtu wa kawaida akikwambia kwamba mke wako analiwa, yani inakuumiza kwa sababu ukishasikia neno mke. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho huenda watu wengi wanatamani kuona hawa hawapeani maneno makali kama haya ambayo wamekuwa wakipeana kwenye mitandao ya kijamii. So hiki ambacho nimekusogezea hapa ni kile tu ambacho nimeweza kukizungumza Mwijaku kuhusiana na kwamba kuna watu wanamtumia majini, akawaomba pia akasema, jamani, acheni kunitupia majini, mimi niko nafanya kazi na pambana. Kwa hiyo kama na wewe unataka, hebu pambana katika nafasi yako ili uweze kupata kile ambacho unastahili kukipata. Na moja kwa moja comments za watu akawa wamemhashtag pale Baba Levo kwamba acha kumtupia majini, acha kumtupia majini Mwijaku, yupo kazini, mbona wewe ulienda Marekani na hajakutupia majini? Hizo ni comments za watu mbalimbali ambao wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho ameweza kukiandika na posti hii kuiweza kuiambatanisha hapo Mwijaku. Lakini yeye yuko salama kama unavyomuona, hajaumia na dereva wake ana majeraha tu kidogo. Amesema gari ndio imeumia, kwa hiyo watabadilisha gari na mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo ni kama mashabiki wamekuwa wakijitenga sana, mashabiki wa ambao wanamkubali Mwijaku na ambao wanamkubali Baba Levo wamekuwa tofauti sana. Yani kitu ambacho utaenda kukisoma au atakaye kiposti, kama Baba Levo akiposti kitu, basi mashabiki wengi watamwataki Mwijaku. Lakini Mwijaku naye pia akiposti kitu ambacho kinamhusu Baba Levo, mashabiki wengi watamwataki Baba Levo. Kwa hiyo unagundua kabisa hawa wote wana mashabiki zao ambao wanawakubali. Yani unapozungumzia Mwijaku kuna mashabiki ambao wanamkubali na wanaomkataa pia, na unapozungumzia Baba Levo kuna mashabiki ambao wanamkubali na ambao wanamkataa pia. So huu ndio ujumbe ambao ameweza kuuachia kupitia ukurasa wake wa Instagram Bwana DC Mwijaku baada ya kupata accident hiyo huko China, na mambo mengine amesema yanaendelea na hajakata tamaa, ameendelea kumwomba Mungu ili aendelee kufanya kazi kutokana na mambo ambayo yameweza kutokea, hajaweza kumkatisha tamaa kabisa. Kwa hiyo ni moja kati ya update ambayo tumeweza kusogezea hapa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa DC Mwijaku. Nikukumbushe tu kwamba una nafasi pia na wewe ya kuungana na sisi kwa kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, lakini pia kutoa comment yako muhimu sana kwa ajili ya vile ambavyo tunakuwa tunakusogezea kila siku update mbalimbali ambazo tunakuletea mara kwa mara. Dondosha comment yako hapo chini, usiache kutufollow kupitia mitandao yote ya kijamii ili kuendelea kupata update mbalimbali ambazo sisi tunakuletea.